Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa majaji watatu ambao walipewa jukumu la kuweza kusikiliza na kuamua kesi ya Rigathi Gachagua sasa huenda wakajiondoa kwenye kesi hiyo. Ikumbuke kwamba majaji hao wakiongozwa na Frida Mugambi, yule ambaye ni jaji namzungumzia Eric Ogola, na vile vile yule ambaye ni Anthony Mrima, wanatarajiwa sasa kuamua endapo wataendelea kusikiliza kesi hiyo ya Rigathi Gachagua au wataweza kujiondoa kwenye kesi hiyo hapo kesho. Taarifa zikieleza kwamba yule ambaye ni naibu jaji mkuu namzungumzia Philomena Mwilu alikuwa amewapatia majaji hao jukumu la kuweza kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua ya kuweza kung'olewa mamlakani. Hata hivyo, majaji hao waliweza kupewa tena kesi nyingine ya kuweza kuamua endapo Kithure Kindiki anafaa kuapishwa ama kwa hafai kuweza kuapishwa. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamejitokeza na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na kesi ambazo zimeweza kuwasilishwa kwenye mahakama, ambapo ni majaji hao watatu tu ambao wameweza kupewa jukumu hilo la kuweza kusikiliza kesi ambayo inamhusisha naibu rais Rigathi Gachagua na vile vile yule ambaye ni naibu rais ambaye aliweza kuteuliwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba majaji hao wanafaa kuweza kujiondoa kwenye kesi za Rigathi Gachagua ama unafikiria kwamba mambo yatakuwa yanakwenda namna gani?